Mpenzi mtazamaji wa Global TV, leo nimekutana na daktari wa tiba za asili ambaye mwaka huu mwezi wa 4 alikumbwa na msukosuko mikubwa baada ya kudaiwa kwamba alimchinja aliyekuwa mlinzi wake, na baada ya hapo babake mzazi alifariki baada ya kuuliwa na wananchi wenye hasira kali. Basi leo tuko naye hapa na tutaenda kuzungumza naye na atatueleza undani hasa wa tukio lilikuwaje na nini kilitokea. Ungana na mimi Melda Mtema tuende tukazungumze na Dr. Taz, yeye ataweza kuweka ukweli wa kila kitu. Dr. Taz, habari?
Salama za kwako.
Salama. Kwanza pole na misukosuko na vitu vingi ambavyo vimetokea.
Asante sana.
Watu wengi wangeweza kujiuliza, yani imekuwaje wewe leo hapa tunazungumza au uko uraiani kutokana na tukio ambalo lilisemekana au lilidaiwa au lilivyo trend kwenye mitandao na watu wengi wakawa hawaelewi nini kilitokea au vitu vingi ambavyo vilikuwa vinaendelea mpaka babako kufariki na vitu kama hivyo.
Unajua kwenye mitandao mtu akiamua kukuchafua kwa sababu ana chuki binafsi anaweza akafanya hivyo, na unaweza kukuta wanaongea jambo hawalijui jambo. Kwa hiyo kuchafuliwa au mtu kuongea kitu asichokijua huwa ni kawaida ya binadamu. Yeah.
Sasa mpenzi mtazamaji wa Global TV anaweza asielewe hasa kama mtu amechafua ni nini kilitokea, kwa sababu ni kitu ambacho kilitrend sana. Ni watu ambao walikuwa wanajiuliza huyu si ni daktari wa mambo ya tiba za asili, imekuwaje? Maana ilivyoandikwa kwamba ilidaiwa kwamba ulimchinja huyo mlinzi wako na baadaye kweli babako wananchi wa serikali walimuua.
Mimi nitaongea kifupi ili kukanusha kwa sababu hawajui. Kwanza mimi sikuwepo kituoni, nilienda mwenyewe baada ya lile tukio, mimi mwenyewe lilinishangaza. Na kitu kingine, yule mlinzi aliuliwa baada ya wezi kuvamia kwangu. Kwa sababu unajuaje mwizi kavamia kwako? Kwa sababu yule mlinzi aliuliwa wakaiba.
Kwa hiyo kwako kuliibiwa.
Kuibiwa. Kwa hiyo kwa sababu mimi sikuwepo, ilibidi nimpigie mzee wangu, ilibidi nimpigie na mtu aliyemleta marehemu kufanya kazi, kwa sababu ndugu yake ndio namjua, ndio yule. Na maswala ya kuchinjwa ni watu waongei vitu ambavyo wanavijua. Watu wanaongea vitu hawavijui. Polisi postmortem wanakuambia kapigwa na kitu kizito, lakini angalia sasa hiyo ukiichukua ukaipeleka kwenye public inasemekaje? Si mtu anaamini hivyo? Kwa watu wanaaminishwa vitu ambavyo ni vya uongo, na ndio maana tukio limetokea kwangu. Serikali ina uwajibu wa kuniweka kizuizini kuchunguza, kisha mahakama kuangalia, je, nahusika au sihusiki.
Kabla ya kuendelea, wakati serikali imekuchukua kizuizini, ulikaa kwa muda gani? Tuseme ni selo au mahabusu?
Mimi nimekaa mahabusu kwa sababu selo kawaida huwezi ukakaa selo miezi yote. Mahabusu huku akiendelea na uchunguzi.
Kwa muda gani?
Kwa miezi sasa 8 unaenda.
Na hapo Taz, nataka tuzungumze siku ya tukio haukuwepo nyumbani, na ilikuwaje sasa mpaka watu wakajichukulia hatua mkononi na kumpiga alikuwa baba yako mpaka akapoteza maisha?
Yaani kulikuwa na kitu ambacho kilitokea kuhusu masuala ya kuibiwa dubu, ambao ni masuala ya mtu na bosi wake. Kikitokea kitu huwa anamalizika anaisha, afu mimi nishasahau. Sasa serikali au kituo cha polisi, mtu ukienda kumshtumu amefanya hajafanya, kwa hiyo serikali lazima imchukue yule mtu kufanya uchunguzi, na hisi ndicho kilichofanyika, kwa sababu mimi nimeenda polisi nikakuta nimeshtumiwa kwa kuhisi mimi nimemuua mfanyakazi wangu, kitu ambacho sio kweli.
Na wakati ukiwa uko mbali, kwa sababu ile sitofahamu iliyotokea pale, na baada ya kupata taarifa baba naye amefariki, ulikuwa katika wakati gani au ulifanya nini? Kwa sababu pia hata kurudi huku ilikuwa ni tatizo, huwezi kurudi nyumbani kwa kipindi kile.
Mimi kiukweli nilichanganyikiwa. Yule mzee, ninaongea hii, yule mzee kauliwa bila kosa, na hii damu yake haitoenda bure. Laana itakuwa juu yao kwa kila mtu, watajua wenyewe na kizazi chao. Mimi namwachia Mungu, lakini pia naiachia serikali iendelee na uchunguzi.
Mimi nilivyopata hilo tukio nimelisikia kwenye mitandao lilitrendi, nikaenda kituoni kwa sababu kulikuwa na familia yangu nijue nini kinaendelea. Kwa hiyo kama kinaendelea ndio nikawekwa kizuizini. Kwa mara kwanza nikaambiwa kwa usalama wako, lakini mahakamani ikawa ni kesi ya mauaji, lakini pia siwezi kulaumu, labda ndio usalama wako kwanza uende kule alafu then waendelee na uchunguzi wa tukio.
Na wakati ukiwa kizuizini hukupata nafasi ya kuja kumzika baba?
Hapana, sikupata nafasi. Kesi ya mauaji kweli upewe nafasi, kwa sababu ni kesi kubwa, haina dhamana, huwezi ukapata.
Na kwa sasa hivi Tazi uko huru kabisa kwa sheria na taratibu zote za mahakama?
Niko huru mimi, mpaka nafsi yangu iko huru, kwa sababu tukio lililotokea ni kama nimeonewa na kaonewa pia mzee wangu, sijui A wala Z. Kwa mtu mwenye akili timamu, tukio familia yako unamwachia huyo huyo, mali zako unamwachia huyo huyo, unaanzaje kumuua? Alafu unamuuaje? Yaani unamuua kwa kitu gani? Yaani unajua sometimes vitu vingine inatakiwa tukiambiwa tuweke na akili za kuambiwa na akili za kufikiria.
Sasa baadhi ya watu ambao walikuwa pale ikiwemo na yule ambaye alimleta kwako yule kaka mlinzi wa kazini, nini ambacho kimetokea kwako? Kwa sababu nafikiri wao walikuwa labda na hasira ya kujua kwamba wewe ndio ulisababisha mauaji aidha ya ndugu yao aidha ya nini. Manake nasikia hata hao ambao walifanya kitendo cha kumkatisha uhai mzee ni hao hao kati ya ndugu wa yule kaka.
Ndio hao hao na walikamatwa katika, sijajua ilikuwaje wakapewa dhamana, ila kwa sababu serikali iko kwenye uchunguzi, mimi naiachia serikali na naamini wao kuna kitu wanakijua zaidi. Kwa hiyo kama mambo yakiendelea huko tutajua, ili haki yake yule mzee apate, kwa sababu tukio lilifanyika mchana, kila mtu anaona.
Sasa Tazi, pale wewe nyumbani kwako kushakuwa tena kama ni sehemu ambayo sio salama, na baada ya kutoka bado unakaa pale pale ambapo ulipokuwa unaishi awali na ile tukio lilipotokea?
Mimi sehemu za kukaa ninazo nyingi, namshukuru Mungu. Kwa hiyo pale ni kwangu, akili kichwani mwangu, naweza nikarekebisha, nikapangisha pia ikawa riziki kwa watoto, kwa sababu pia nina sehemu nyingi nyingi kule. Kwa hiyo hizo zote nitapokaa na kufikiria, najua nafanya nini. Zile ni asset kwa ajili ya maisha yetu, lakini pia na familia, sisi tuna familia.
Na katika tukio hilo Tazi, limekuharibia nini yani katika taswira nzima ya maisha yako?
Mimi kitu ambacho kimeniumiza, kimeharibu ni yule mzee ambaye ni baba yangu kuuliwa bila kosa. Kuhusu mali, kuhusu kuchafuliwa. Hivi ni vitu mali tunazitafuta. Kuchafuliwa, hata mitume walichafuliwa bila kosa, lakini ukweli unaishi. Ila kilichoniuma yule mzee kumkatisha uhai wake pasipo kosa lolote, na alikuwa anatetea mali za mwanae.
Maana watu walikuwa wamevamia pale nyumbani na kuanza kuharibu.
Sasa unaweza ukajiuliza alianzisha kuvamia ni nani? Ukipata jibu unajua kabisa bila chanzo kusingekuwa na tatizo.
Na mzee alikuwa na umri wa miaka mingapi?
Mzee wangu bwana kalakala chumvi kama ai bana, sisi watoto tunaokaa mbali na wazee kiukweli hapo nitadanganya, sina uhakika. Ila kala chumvi, chumvi kala, kwa sababu ana watoto wanane.
Kwa hiyo mama amebaki. Mama yupo.
Mimi mama yangu alishafariki. Yaani nimebaki kama yatima. Kwa hiyo mzee wangu ambaye ndio nilikuwa kwenye mapenzi yangu, ambaye alikuwa anasimamia vitu vyangu vingi vingi, kwa sababu mimi niko busy, kuna vitu siwezi kuvifikia. Kwa hiyo yule naye kauliwa bila sababu. Lakini mimi namuombea tu. Mungu atalipa, lakini lazima Mungu ataonyesha haki.
Basi mimi Taza nafikiri mpenzi mtazamaji wa Global TV atakuwa ameelewa kinani, kwa sababu wengi wao inawezekana watu ambao hawakujua undani wanaweza kuwa wameshikwa hasira na wewe, wamekasirika, imekuwaje, umechukua hatua ya kufanya wewe ni mtu wa namna gani?
Sasa unajua katika maisha sisi tushapitia changamoto nyingi. Unapoinuka na kuwa na mafanikio, sio kila mtu atakupenda. Kwa hiyo chuki, maneno, wivu ni vitu ambavyo ukiwa binadamu, labda uwe una akili timamu, lakini ukiwa binadamu mpambanaji Na unapambana kweli, kuna faida za kupambana. Hivyo vitu vipo, lakini hii pia ni tukio ambalo ni la historia katika maisha yangu, siwezi kulisahau. Kwa hiyo mimi tuseme, unaweza ukafanya vitu vingi, lakini Mungu huwa ndiyo kila kitu. Kwa hiyo mimi naacha yajayo, Mungu ndio atajua kinachoendelea zaidi.
Na kwenye hili umejifunza nini hasa kukaa na walinzi au kaka, unaweza ikawa ndio mwisho wa kukaa na familia ambao hawaifahamu kama watu ambao wakufanya kazi nyumbani kwako?
Yaani kitu ambacho mimi nimejifunza mengi, lakini pia nimejifunza unapokuwa, unajua mimi nilikuwa nachukulia poa, nilikuwa naishi nomo, japo na uwezo mkubwa, nilikuwa naishi nomo, unajua nilikuwa naishi maisha ya kawaida. Nimegundua kwamba unapoinuka ulinzi unahitajika kwa asilimia kubwa, security ya maisha yako inahitajika. Na ndio maana hata mabodyguard au mtu kuweka watu, kuweka ulinzi kwake, kwa mtu ambaye ni mvivu huwa anaona hii kama ni show off. Hapana, ulinzi katika maisha unahitajika. Mwingine anakuchukia tu bila sababu, kwa hiyo anaweza akaamua kufanye chochote.
Haya basi, mimi naomba nikushukuru sana dokta, lakini nafikiri pata wasaa mwingine tutakuja kuzungumza zaidi.
Asante sana, karibu.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Global TV, nafikiri mmeweza kumsikiliza Dr. Tarzan, yeye ameweza kuelezea si kwa kirefu sana, lakini nafikiri utakuwa umepata picha halisi kuhusiana na madai ambayo alimkabili kwamba alimchinja mlinzi wake na baadaye basi wananchi wenye hasira kali waliweza kutoa uhai wa babake mzazi. Basi mimi naomba nikushukuru sana mpenzi mtazamaji wa Global TV. Ni mimi Melda Mtema, endelea kutizama Global TV. Asante.
Mimi naitwa Juma, mmiliki wa magari ya usafirishaji wa mizigo na abiria. Natumia Bima Pap kwa sababu inaruhusu kuweka TIN namba yangu wakati wa kununua bima. Inafanya iwe rahisi kudai VAT kutoka TRA kwa kutumia hati hiyo hiyo ya bima. Uwezo wa kupata mkopo bwana. Hii inasaidia sana kugharimia mambo mengine ya uendeshaji hata kama bajeti inabana.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pap, urahisi wa maisha.